I'm serious. I don't want to hear anything. I just want to hear my wife name and my name's there, you understand? So you all should stop. Blogs, medias, do not mention my girl in any negative way. I'm too emotional about my girl. She's too, too, too emotional.
Ebana, Harmonize katika siku ya leo basi katika ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi nini ambacho kimeweza basi kutokea kwa mwanamke huyo ambaye anampenda. Mpaka kwa hivi sasa watu wanashindwa kumuelewa kwamba Harmonize anamuongelea mwanamke gani. Je, anamuongelea Abigail Chams au anamuongelea Kajala au anamuongelea Posh Queen? Je, au anamuongelea Sarafina? Sasa maswali yamekuwa mengi. Je, Harmonize sasa anadate na nani? Au yuko kwenye mahusiano na mwanamke gani? Kwa sababu katika siku mbili tatu zilizopita aliweza kuonekana na mwanadada anaitwa Abigail Chams. Hii ikiwa ni moja kati ya story ambayo imeongelewa hivi karibuni. Kwa hiyo Harmonize yawezekana ndo mwanamke huyo basi anayesema kwamba hataki kumuona mwanamke huyo basi amehusishwe kwenye jambo lolote, media zote zisimuongelee, blogs zisimuongelee, especially katika swala zima basi la negative yoyote ile, yani asimuongelee kwenye jambo lolote baya, mfano kwa matusi, mfano kwa kumsengenya vibaya, mfano kwa umri wake mwembamba, labda mnene. Sasa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize katika siku hii ya leo ameamua kuliongelea na kuliweka wazi, kwa sababu ni ishara ambayo kwamba amesema kwamba nina hasira sana kwenye hilo jambo hilo, au nipo wazi kwamba sito wavumilia kwa yote yule ambaye atamsema vibaya, kwa yote yule ambaye ataongelea jambo baya kuhusiana na mwanamke huyo, lakini pia hata mwanamke wangu hapendi hicho kitu kinachoendelea. Kwa hiyo inawezekana kwamba Harmonize kwa hivi sasa ana date na mwanamke mmoja wapo kati ya hao wote ambao tumewataja, kwani ukaribu wao kwa hivi karibuni ulikuwa ni ukaribu wa kwake yeye na Abigail Chams. Sasa ni mwanamke gani ambaye Harmonize anamwongelea? Hebu nenda katika comment utuambie wewe, je, unahisi ni mwanamke gani ambaye Harmonize anamwongelea kwenye hili? Bye bye for now.